Tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2020, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imetoa rasmi mwelekeo wa hali ya hewa kwa maeneo yanayopata mvua za msimu mara moja kwa mwaka. Akizungumza na waandishi wa habari, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na Makamu wa Tatu wa Rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO, Daktari Agnes Kijazi alisema.
Msimu huu ni mahususi zaidi kwa maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi na maeneo yaliyoko kusini, kwa maana ya maeneo ya mikoa ya Kigoma, maeneo ya mkoa wa Tabora, Katavi, Rukwa, lakini pia na maeneo ya kati, Dodoma na Singida, pamoja na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya Mbeya, Njombe, Iringa, kusini mwa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Maeneo ya kaskazini mwa nchi tayari utabiri wake tulikwisha kuutoa, na kama jinsi utabiri ulivyotolewa tunaona kwamba mpaka sasa hivi hatujaweza kutoa mrejeo wowote wa ule utabiri. Kwa hiyo utabiri ule tunatarajia kwamba utakuwa kama jinsi ulivyotolewa, ya kwamba maeneo hayo ya kaskazini yatakuwa na mvua ambazo kwa kiwango kikubwa ni za chini ya wastani. Sasa kwa maeneo haya ya kusini ni nini tunachotarajia? Nikianza na maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Rukwa. Katika maeneo haya tunatarajia kwamba ni maeneo ambayo yatapata mvua za wastani hadi chini ya wastani. Na mvua katika maeneo haya zitaanza katika wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba 2020, hasa katika maeneo ya Katavi na Tabora. Tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika maeneo hayo, lakini kadiri msimu unavyoendelea mvua hizi zitaweza kuendelea kusambaa katika maeneo mengine yaliyo magharibi kwa maana ya mikoa ya Kigoma pamoja na maeneo yaliyoko mashariki mwa mkoa wa Katavi kuelekea kwenye wiki ya tatu mpaka wiki ile ya nne. Mvua hizi katika maeneo haya tunatarajia kwamba zitaisha katika wiki ya nne ya mwezi Aprili mwaka 2021. Sasa maeneo ya Tabora pamoja na Katavi ambayo yanatarajiwa kuwa na mvua za chini ya wastani ni yale tu ambayo yako mashariki. Lakini kwa maeneo haya yaliyoko magharibi, kwa upande wa Tabora na Katavi, tunatarajia kwamba yenyewe yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani. Unaona kwamba ni mvua ambazo zitakuwa ni nzuri kwa ajili ya shughuli za kilimo, wastani hadi juu ya wastani. Lakini mvua hizi zinatarajiwa kuanza kama jinsi zinavyoanza katika maeneo ya mashariki mwa mikoa hiyo, ambayo ni wiki ya pili, wiki ile ya kwanza na ya pili ya mwezi huu unaokuja wa Novemba. Maeneo ya kati, mikoa ya Dodoma pamoja na Singida. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na zenyewe ni mvua ambazo zitakuwa ni nzuri, na tunatarajia kwamba mvua hizi zitaanza kati ya wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu wa 2020. Lakini mvua hizi zitaendelea kunyesha kwa kipindi chote cha msimu, japokuwa tunatarajia kwamba katikati ya msimu uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa vinaweza vikajitokeza, uwepo wa vipindi vya ukavu ambavyo vitakuwa hakuna mvua, kitaalamu tunaita dry spells, inaweza kujitokeza kwenye maeneo haya. Lakini kuisha kabisa kwa mvua tunatarajia kwamba ni wiki ya nne ya mwezi April mwaka 2021. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kusini magharibi kwa maana ya mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka 2020, na zenyewe pia zitaendelea kunyesha na zitaisha wiki ya nne ya mwezi Aprili 2021. Maeneo yaliyoko pwani ya kusini kwa maana ya mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi pamoja na baadhi ya maeneo yaliyoko kusini mwa mkoa wa Morogoro.
Maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, na mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu 2020, kwa maana ya mwezi unaokuja, lakini mvua hizi zitaisha wiki ya nne ya mwezi Aprili 2021. Maeneo yaliyoko kusini mwa nchi kwa maana ya mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kwamba maeneo haya pia yatapata mvua ambazo ni za wastani hadi juu ya wastani, na mvua hizi pia zitaanza wiki ya pili ya mwezi Novemba 2020, lakini zinatarajiwa kuisha wiki ya pili hadi ya tatu ya mwezi Aprili 2021. Kwa hiyo kwa ujumla utaona kwamba eneo lote ambalo linapata mvua hii inaanzia Novemba mpaka April, kwa ujumla tunatarajia kwamba tutakuwa na mvua ambazo ni nzuri, kwa maana kwa kiwango kikubwa tunaona kwamba tutakuwa na mvua ambazo ni za wastani, isipokuwa tu kwa maeneo yale yaliyoko magharibi ambayo tunatarajia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Lakini pia vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika maeneo yote, hata katika haya maeneo ambayo tutaweza kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani. Ni athari gani basi na ushauri ambao tunautoa kulingana na mwelekeo huu wa mvua? Tukianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, kwa sababu mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kwamba ni mvua nyingi za kutosha kwa kiwango kikubwa, tunatarajia kwamba unyevunyevu wa udongo utakuwa wa kutosha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini pia maji yanaweza yakawa ni mengi kutokana na mvua ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi. Kwa hiyo mazao yasiyohitaji maji mengi yanaweza kuathirika kutokana na mvua hizi ambazo zinatarajiwa kuwa ni nyingi. Lakini kunaweza pia kukatokea uharibifu wa miundombinu ya umwagiliaji ambao unaweza ukajitokeza na hivyo kuwa na athari katika shughuli mbalimbali za kilimo. Teknolojia ya uvunaji maji inashauriwa iweze kutumika kwa sababu tuna mvua nyingi. Kwa hiyo maji haya kama yataweza kuvunwa vizuri na kuhifadhiwa, yanaweza kutumika wakati wa baadaye ambapo tutakuwa na upungufu wa maji. Lakini hata ndani ya msimu wa mvua kuna vipindi ambavyo vinaweza vikajitokeza vya ukavu. Kama wananchi na wakulima watakuwa wamevuna haya maji katika kipindi kile cha ukavu, wanaweza wakayatumia kwa ajili ya yale mazao ambayo yanahitaji maji mengi. Mbinu pia za kuhifadhi unyevunyevu wa udongo zinashauriwa kutumika hasa katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua chache, hususan maeneo ambayo yako magharibi mwa nchi. Wakulima wanashauriwa pia kupata ushauri kutoka kwa wataalamu wa kilimo, hususan maafisa ugani na katika maeneo yao hasa, ili waweze kutumia utabiri huu kwa manufaa zaidi. Sekta nyingine ambayo tunaiangalia ni sekta ya mifugo na uvuvi. Tunatarajia kwamba hali ya malisho na upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo utaweza kuwa mzuri na wa kuridhisha katika maeneo mengi haya yanayopata mvua za kuanzia Novemba mpaka Aprili. Maji ya kutosha katika mito na mabwawa yanatarajiwa kuchangia kuongezeka kwa chakula cha samaki na hivyo kuongezeka uzalishaji na upatikanaji wa mazao ya uvuvi. Kwa hiyo utaona kwamba hali ambayo itakuwepo ni hali ambayo ni nzuri hasa kwa eneo hili la mifugo pamoja na uvuvi. Lakini hata hivyo tunashauri kwamba wakulima wa mwani waweze kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa yanayoweza kujitokeza wakati wa mvua nyingi. Na wavuvi pia wanashauriwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa unaotolewa mahususi kwa matumizi katika maziwa makuu na bahari, hasa ukizingatia kwamba katika kipindi cha mvua inatokea pia vimbunga katika bahari ambavyo vinaweza kusababisha upepo mkali, mawimbi makubwa yakawa na athari katika shughuli za uvuvi. Lakini mamlaka ya hali ya hewa inatoa utabiri ambao ni mahususi kwa ajili ya shughuli za uvuvi. Tunawashauri wavuvi waweze kufuatilia utabiri huo ambao unatolewa kila siku na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa upande wa utalii na wanyamapori, tunatarajia kwamba hali ya malisho na maji ya kutosha kwa wanyamapori itaweza kuongezeka, hususan katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani.
Hivyo mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na maji ili kuimarisha shughuli za utalii. Usafirishaji. Miundombinu ya usafirishaji inaweza kuathirika hususan katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua nyingi. Aidha, shughuli za ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji zinaweza pia zikaathirika. Kama tunavyojua kwamba wakati wa mvua nyingi, kama kuna maeneo ambayo ujenzi unaendelea, inaweza ikatokea katika maeneo hayo maji yakatuama na yakaweza kuwa na athari. Kwa hiyo ni vizuri wale ambao wanaendelea na shughuli za ujenzi wa miundombinu ya usafirishaji wakachukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua. Mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kuchukua tahadhari stahiki ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na matukio ya mvua kubwa. Kwa upande wa nishati, maji na madini, tunatarajia kwamba kutakuwa na ongezeko la kina cha maji kwenye mabwawa na mtiririko kwenye mito pia unatarajiwa kwamba utaongezeka. Hali hiyo inaweza kupelekea uwezekano wa kutokea mafuriko. Hivyo ni muhimu kwamba sekta ya nishati, maji pamoja na madini waweze kuchukua tahadhari stahiki. Matumizi sahihi ya rasilimali maji kwa ajili ya uchakataji wa madini, uzalishaji wa umeme, matumizi ya viwandani na majumbani ni vizuri yakazingatiwa katika kipindi hiki. Kwa upande wa mamlaka za miji, vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko na kupelekea uharibifu wa miundombinu na upotevu wa maisha pamoja na mali. Hivyo mamlaka za miji zinashauriwa kuboresha mifumo ya kupitisha maji taka ili kupunguza athari zinazoweza kusababishwa na mafuriko. Wakazi wa maeneo hatarishi wanashauriwa kuchukua tahadhari mapema kabla madhara hayajaweza kutokea. Sekta nyingine ambayo tunaweza kuiangalia ni sekta ya afya. Kwa upande wa sekta ya afya, tunatarajia kwamba katika kipindi hiki ambacho ni cha msimu wa mvua ambazo zinatarajiwa kuwa ni nyingi, maji yanatarajiwa kutuama na yanaweza kutengeneza mazalia ya wadudu wadhurifu na uchafuzi wa vyanzo vya maji, hivyo kupelekea magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo ni vizuri sekta ya afya ikaweza kuchukua tahadhari mapema. Jamii pia inashauriwa kutibu maji ya kunywa, kuzuia na kuharibu mazalia ya mbu, kuzingatia matumizi sahihi ya vyoo, kuendeleza tabia ya kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka na kudumisha usafi wa mazingira. Kwa upande wa management za maafa, katika maeneo yanayotarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani, mamlaka husika na kamati za maafa za mikoa, wilaya, kata, vijiji mpaka hata katika mitaa zinashauriwa kuchukua hatua stahiki ili kuzuia na kupunguza athari za mvua kubwa zinazoweza kujitokeza. Na kwa vyombo vya habari, tunatoa ushauri kwamba vyombo vya habari vifuatilie mara kwa mara na kusambaza taarifa sahihi za mwenendo wa hali ya hewa na mirejeo inayotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Wanahabari wanashauriwa kutafuta na kutumia maelezo ya wataalamu wa sekta husika katika kuandaa na kufikisha taarifa za masuala mtambuka ya hali ya hewa kwa jamii. Kama tunavyojua kwamba utabiri unaotolewa unakuwa na athari tofauti katika sekta tofauti. Kwa hiyo wanahabari wakiweza kuwasiliana na watu wa sekta hizo na kujua kwamba utabiri huu utakuwa na athari gani katika sekta zao, wataweza kufikisha hii taarifa vizuri kwa wananchi. Hivyo tuna vishauri vyombo vya habari viweze kuandaa na kusambaza makala za kitaalamu zenye lengo la kuhabarisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mwelekeo wa utabiri huu ambao tumeutoa. Na kwa maelezo hayo machache ni kwamba nimefikia mwisho kwa sekta hizi ambazo tumezitaja, lakini pia hata sekta nyingine ambazo hatujaweza kuzitaja hapa ni muhimu kwamba zikaweza kuchukua utabiri na kuweza kuutumia katika sekta zao. Na maeneo haya ambayo tumeyataja ya ushauri pamoja na athari yameandaliwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa, lakini pia tukishirikiana na wataalamu katika hizo sekta Husika katika kikao ambacho tulikifanya tarehe 19 mwezi huu katika ofisi zetu hapa Ubungo Plaza.